Miongoni mwa mambo ambayo yatasaidia katika malezi, na hili nalo pia ni jambo muhimu nitakulitaja, ni kuhakikisha katika nyumba yako huingizi vitu vya haramu kama vile alatu lahwi wat-tarab, ala za muziki. Ukaweka pale, ukawekea watoto wako TV mbele yao, ukanunua na kingamuzi kwa kilipia na kila kitu, wawasha pale, watu wasikia ngoma, miziki, watu wanaopita uchi na tamthilia za ajabu ajabu. Haya ni katika mambo yenye kuharibu familia za watu. Hizi ni katika wasaili za alfiski walfujur walkadhib, ni katika njia za uovu na ufasik na uongo. Atajifundisha uongo kwenye tamthilia, atajifundisha uovu, kunywa pombe, kucheza mziki pia kwenye TV anazoziona, tamthilia anazoziona katika TV nyumbani kwao, ambayo amenunuliwa na baba yake au na mama yake. Atajifundisha huyu kufanya mughazala na wanawake. Kama ni mwanamke atatafuta namna ya kupata wanaume na maboyfriend wake kupitia TV uliyoileta nyumbani kwako. Sheitani ameingia, umemleta mwenyewe nyumbani kwako wewe. Sasa hili jambo walikuwa Waislamu walifahamu, wasione kuwa ni ushamba watu kukaa katika nyumba zao hazina TV. Kwamba nyumba hii itakuja hapo bwana hakuna hata TV. Ndugu nakwambia mimi ningekuja huko kwako ukileta watoto wangu, lakini sasa hakuna TV bwana. Msije na sisi kwenu hatuji. Afadhali iwe hivyo kuliko kuwaridhisha watu na kuwaua watoto wako, kwa sababu pale kuna mambo ya kufurahisha, mambo mazuri mazuri. Utaona tamthilia hizi utafurahi, kuna vipindi hivi na vile na vile, lakini uzuri wake katika dhahiri tu. Vile vimewekwa kwa malengo maalum ili kuwazuia watu na dhikri ya Allah, bali kuwafundisha watu mambo maovu.